Naam, basi wapenzi watazamaji wa Imba Toka Moyoni, kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi kipendacho cha Imba Toka Moyoni. Basi leo tutakuwa na ishu moja ndogo inahusiana na masuala ya uimbaji na sanaa kwa ujumla. Tunajiuliza maswali eti ni mziki gani ambao au nyimbo gani ambazo ukiimba kwa kipindi tulicho nacho unaweza ukamtoa kama msanii, au sio jamani?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo inabidi tuangalie, tujadiliane hapo. Tuko studio hapa na wanangu wenyewe wa kweli. Kwa hiyo tunataka tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukasonga mbele kulingana na tunapenda mziki na tunapenda sanaa. Kwa hiyo haijalishi unaimba nini, wewe unaimba bongo flava, unaimba gospel, unaimba sukasida, chochote kile, mradi wewe unahisi kwamba mziki kwako ni wito, kwa hiyo ufanye kutoka moyoni, au tunaposema imba kutoka wapi?
Moyoni.
Moyoni, au sio?
Yeah.
Therefore tutakuwa na wadau hapa, tuna producer wangu kama kawaida anaitwa Salu from the Gravity Sound na mwana hapa unaitwa nani?
Yeah, Salo on the beat.
Kasmari.
Kasmari nani? With Cheche, na hapa baba tuko naye nani anaitwa nyuma?
Naitwa Kapi Wizard. Kapi Wizard.
Kapi Wizard. Kwa hiyo hapa kila mtu ana majibu yake. Upi mziki mzuri ambao wewe unaweza kuufanya uweze kutoka ndani, au nifanye mziki, nadhani hapa watanijibu, au sio? Tunaanza na producer. Hebu tuambie producer, wewe unarekodi nyimbo nyingi, unasikiza wasanii wengi kama hivi hapa tunakuja wadau wengi. Tuambie mziki gani ambao wewe ukiufanya au unahisi kwamba ukimshauri mtu unaweza ukamtoa? Hebu tuambie.
Kwa mimi nikiuongelea mziki, mziki ni tuseme ni mziki ni mkubwa.
Mhm.
Kwa hiyo kuna hip hop, R&B na kadhaa mambo mengine.
Ndio. Yeah.
Unajua mtu anavyokuwa anataka kutoa wimbo wake, ni wimbo gani ambao atafanya uweze kuhit. Kuhit, kutengeneza kitu hit ni kitu kuimba kitu kizuri. Unaweza kuwa unafanya nyimbo ambayo unajua hata kikabila ya kwako, lakini inatakiwa uimbe kitu kizuri, melody nzuri, watu wakafanyaje? Wakaipenda. Kwa hiyo kusema ni mziki gani ambao mimi unaweza ukanitoa au mziki gani, ni katika uwewe uandishi wako na pia melody ulivyopita na ulivyofunguka. Na hakuna mziki ambao, kwa sababu ukija ukiangalia kama tuseme tuwachukulie mfano hata Young Killer ni ana rap, lakini alikuja akatoka na nyimbo yake tofauti Diagambe.
Ndio. Ndio.
Umeona, kutokana na mada alivyoongea na kitu kikawa ni kizuri, kila mtu aliipenda, mzee, kijana, watoto wote waliipenda ile nyimbo.
Okay.
Umeona?
Okay, okay.
Ya, kwa hiyo mziki ni tuseme ni ubunifu, yani ukitengeneza kitu kizuri kila mtu atakipenda.
Okay. All right.
Ya, kwa hiyo wewe kama unafanya hip hop, unafanya R&B, unafanya nini, jaribu ya.
Yeah. Kwa hiyo nikuulize swali samahani kwa kukatisha. Kwa mfano kama hivi labda Wasafi wanatoka wanafanya mziki.
Mm.
Je, inapaswa wote tufanye mziki wote tufuate hivyo wanavyofanya ama unashauri vipi? Lazima wote tufanye kwa sababu wanasema mziki wa sokoni au unasemaje kama producer?
Mziki kweli unakuwa unaenda na soko, lakini yani niseme kitu ambacho kama unaenda na soko, yani usimgeze mtu, fanya kitu ambacho wewe unachokiweza.
Sawa sawa.